Naitwa Ester Juma. Ngusa Jilumba alikuwa babangu mkubwa. Bugumba Mahola alikuwa mamangu upande wa mamangu. Yeye ni mamangu mkubwa. Nilikuwa tumelala nyumba moja, nikasema nini? Au baba anatoka sijui anaenda wapi? Hapo sasa mzee sasa akaanza kupiga kelele. Tusaidie, tusaidie, tusaidie. Sasa wakasemaje? Tulia huko, sisi tunataka hela. Akasema baba akasemaje? Wenyewe kwanza wakasemaje? Hela ziko wapi? Zipo pale, zipo pale. Haya, tuonyeshe, zipo pale, zipo pale. Huko sasa wanapiga. Nilipopiga hapo nikasikia wakamuuliza tena hivi, mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Amenyamaza tu. Nikasikia sasa baba ameacha kunyamaza. Mama naye akatoka, sijui alikuwa amejificha wapi huko chumbani. Akatoka. Alipotoka akawaambiaje, jamani tulieni niwape hela. Wakamuulizaje, kuna shilingi ngapi? Mama akasema hivi, kuna 700,000. Wakamwambiaje, 700,000, 700,000 tutaweza kununua ng'ombe sisi? Mama naye nikasikia tuna nili mguu umekanyagwa sasa, mpa. Ameacha na kunanili na kuongea sasa, wakatoka. Mi chumbani kwangu alinikuta baba mmoja hivi na panga akanisonta. Alikuwa ameshikilia tochi na panga. Ndo akaenda sasa. Walikuja saa 7. Ndo sasa na nikamsikia kaka huko anapiga kelele sasa na wifi. Wakaja sasa hao wananilia hao wa filimbi sasa. Na mimi sasa wifi akasukuma mlango nikatoka na mimi nakimbia sasa. Wifi akapitiza huko chumbani sasa akaona. Akasema tusaidieni jamani, tukaanza tena sisi kulia hapo. Waliondoka na nanili sabufa tuliukuta huko mashambani na shoka. Silaha walikuja nazo, alafu iliyotumika ni shoka ya hapa. Wakaenda sijui kutupa huko mashambani. Walituita tu huko na wifi twende huko tukaangalie. Tulipofika wakatuonyesha, kina polisi walituonyesha hii shoka mnaijua? Tukasema tumeijua. Ya wapi? Ya nyumbani kwetu, na sabufa na viatu kapo hivi katoto na viatu sasa na mfuko. Watusaidie au wananili waendelee tu kufanyaje kutafuta, maana hapa yani tuliobaki hapa nanili mwingine ni kipofu kaka yetu. Tunapata hofu sasa hivi tunabaki sijui wangapi tu hapa nyumbani wa kumsaidia sasa huyo kipofu. Sijui atakuwa nani sasa, nikiangalia tu hivi maana mimi sioni kumsaidia.
Naitwa Lukala Ngusa Jilumba, ni mtoto wa marehemu. Yoyote aliyehusika tunaomba mtusaidie, na mimi mwenyewe, maana mimi nilikuwa nawategemea sana, hasa mimi, maana na mimi ni mlemavu. Nilipata tatizo la macho kutokuona vizuri mpaka sasa hivi, tangu 2018 mpaka wa leo uwezo wa kuona vizuri ni hamna. Kama kuna uwezekano na mimi pia wa kunisaidia nikapata matibabu, serikali naiomba hizi taarifa zimfikia hata Mama Samia, ikiwezekana mnisaidie, wabunge, madiwani na wakuu wa mikoa na wilaya, kama inawezekana. Rai yangu ndio naiomba serikali ifanye mchakato huu niweze kupatikana suluhu ya hili jambo, na mimi pia tutaishije kwa unyama uliofanyika.